Baba Raila Amolo Odinga pamoja na President wetu William Samoei Ruto wameamua kufanya kazi nyingine ngumu sana, to connect, to unite all Kenyans. Wanaongea juu ya kitu ambacho tunaita usawa, na nimeona kwamba hii mambo ya usawa ni kama nyinyi hamjaielewa vizuri. Hii mambo ya usawa inasema kwamba kuna Kenya hii ambayo ukienda Marsabit kwa leo, wamama wamebeba watoto wao miezi 9, na wakiwazaa watoto chini ya miaka 5, kama wamezaliwa watoto 10, 9 wanakufa. Lakini ukienda Nyeri watoto 10, mmoja anakufa kwa sababu hakuna usawa. Hii usawa ambao Raila Amolo Odinga anazungumzia na rais wetu William Ruto inasema kwamba ukienda Mandera, lami Mandera yote kama county kuna lami kilomita 2.5. Na ukienda Nyeri, lami ambayo unapata Nyeri ni kilomita 788. Inamaanisha kwamba mtu ambaye ako Nyeri ana consume lami karibu 300 kuliko mtu ambaye ako Mandera. Hii ndio usawa William Ruto anaongea juu yake, na hii ndio usawa Raila Amolo anaongea juu yake. Leo ukikuja kwetu Nyanza, ukiangalia level 4 hospitals pale Nyanza, Nyanza yote ambayo iko na counties 6 mpaka ile Nyamira na Kisii, level 4 hospitals ziko 5 peke yake. Lakini ukienda Kiambu, level 4 hospital ni 44. Hapa iko usawa gani? Hii ndio usawa ambaye Raila Amolo Odinga na ndugu yake President Samoei Ruto wanaongea juu yake, kwamba ukienda palipopote hapa Kenya lazima maendeleo yawe sawa, lazima resources zifikie Wakuria, zifikie watu wa Turkana, zifikie Maragoli, zifikie Mkisii, ili Kenya ikue Kenya moja. And I'm telling you as I finish, the business of building this country and making it one country will be a business for people who believe that Project Kenya is possible, not those who believe that Kenya must always be a country that only builds one region and a country that only serves a few individuals against all of us Kenyans. We are committed to the cause ambayo Baba Raila Amolo Odinga na cause ambayo William Samoei Ruto wametoa ili wa unite hii country, and us as younger generation, we have got all the responsibility to water, to nurture, and to support that unity and the dream of making Kenya one Kenya.
Wewe hujui Mungu amebariki yule mtu kiasi gani. Rais William Ruto akienda akitoa pesa yake, anashukuru Mungu vile amemtoa kutoka pale chini, akikuwa akiuza kuku hapa, leo ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ako na sababu ya kumshukuru Mungu na mali yake yote. Hata akitoa yote ile ako nayo, si ni roho yake na mapenzi ya Mungu, aseme Mungu asante. Kwa hiyo wale ambao wanaleta uchochezi, wanaleta fitina katika maneno ya kumtolea Mungu, sisi tunawaambia washindwe. Sisi hatutoi pesa kupatia maaskofu, tunatolea Mungu kupitia kwa maaskofu. Kwa hiyo askofu hawezi kaa aseme ati hii mali irudishwe. Kwani wewe ndiye tumekupatia? Si tumepatia Mungu. Kwa hiyo mimi nataka kusema tutaendelea kujenga makanisa na mali yetu yote. Hata kama mtu anataka kuleta milioni 100 alete, ni yeye na Mungu wake, na yeye ndiye anajua Mungu amemtoa wapi. Umoja wa taifa ni kitu muhimu sana. Sisi tulipokuwa tunakuwa wakati huo, Rais Daniel Arap Moi alikuwa anasema kitu muhimu ni umoja wa taifa. Na sisi pia tunasema umoja wa taifa. The unity of the nation is more important than any other thing. Na ile mimi nataka niambie watu wa hapa Uasin Gishu, kama vile William Ruto wamekaa wamekubaliana na Raila Odinga kushirikisha kila mtu katika hii nchi, nyinyi mnasemaje? Sisi tunakubali hiyo maneno? Si tuunge mkono huyu rais ashikane na huyu Raila Odinga, tuunde taifa moja. A united Kenya is greater than any other thing. Na hii sisi pale bunge la kitaifa Yale mambo tumefanya hivi juzi kuchagua viongozi wa kamati zote za bunge, tumeweka kila mtu kutoka kila region, kitu ambayo ilikuwa haiwezekani kwa miaka mingi. Ilikuwa makabila mawili matatu ndio watakuwa chairperson wa zile committee. Leo hakuna kabila limeachwa ama region imeachwa katika zile kabila, katika zile committee za pale bunge. Unajua kulikuwa kuna, niliona juzi kuna wabunge wengine wanashangaa ati mimi ni chairman wa committee ya bunge. Kweli mimi? Kweli huu umoja wa Rais William Ruto na Raila Odinga ni muhimu kwa sababu we are going to spread resources in the whole country and ensure that there is no discrimination in Kenya again. Never again will anybody be discriminated based on where he has come from, his tribe, his name or his religion, because we are all Kenyans and we must stand united as a country. Na tumeona maeneo hapa Kenya ambayo yameendelea sana, yamekuwa mbele because they have benefited from tribalism. Now they are stopping other communities from developing because they think now they will never use that tribal card again to benefit them. Sisi tunawaambia washindwe na hawatatushinda. Sisi kama taifa la Kenya tutasimama kama taifa moja, kila mtu afaidike kwa kuwa Mkenya. Kila mtu apate nafasi katika hii taifa la Kenya without looking at his tribe, without looking at his name, without looking from where he comes from. Wananchi wa Kenya kama taifa la Kenya, kama viongozi, tutaungana na wale ambao wako tayari kuleta umoja wa taifa. Na nataka kuambia wale watu ambao bado wanashikana na huyu mtu mkabila, huyu mtu wa mitego, huyu mtu wa ambaye alitaka kuligawanya hili taifa la Kenya, ati kwa sababu they want to benefit from his tribal antics, hata hao watashindwa. Na tuambie huyu mtu wa kupitia katikati awachane kufuatana na huyu mtu, kwa sababu hata anaona he will benefit. He will not. Kenyans are clever. They do not want tribalism. They do not want. Kwa hiyo wale ambao bado wanaona ati they will benefit from tribalism, ati they will become kings because of a tribalism, that time is long gone and they don't have space in this country. Ndugu zangu, kuna watu wengi, big traders, wale wafanya biashara ambao kwa miaka mingi sana walifaidika na maneno ya NHIF. NHIF haikufaidi wagonjwa, ilifaidi wana biashara. Kuna watu wamekuwa matajiri kwa sababu ya ule ukora ambao ulikuwa katika NHIF. Kuna watu walipata pesa nyingi wakaweka kwa mfuko, wakafuga familia zao kwa sababu ya ukora ilikuwa ndani ya NHIF. Lakini William Ruto akaona hiyo ukora na akasema ukora tumalize, tumalize NHIF, tuanzishe kitu inaitwa SHA. Kitu ambayo itasaidia mwananchi, Social Health Insurance. Mwananchi wa chini afaidike. Lakini kwa sababu wanaona they have lost their business, wanapiga vita hii kitu ya SHA kila wakati wanasema hili, kila wakati wanasema. Lakini kuna mwananchi yule wa chini ambaye ana testimony, anasema mimi SHA imenilipia pesa hii, mimi SHA imeniokolea hapa. Ndio sababu wale ambao wamepoteza biashara kubwa kubwa wanasema sasa, unaona hii SHA haifanyi kazi, don't register. Mimi nawaambia nikiwa hapa, to register kwa SHA. To register kwa nini? Kwa SHA. Kama wewe huja register SHA, tafadhali jiandikishe, na kujiandikisha ni bure. Unajua utajua SHA ni muhimu kama ile siku umeenda hospitali na hauna pesa na hauja register, na mwenzako hapa ameregister analipiwa na wewe unabakia pale. And there are many Kenyans who today testify kwamba SHA imewasaidia.